Kwanza kabisa moja kati ya watu ambao nimekuwa nikimshauri Shishi kutanua mipaka ni mimi. Shishi Food tumeitengeneza tangu inaanza mpaka sasa hivi ilipo, lakini Shilole kwa sasa hivi amewekeza nguvu yake kubwa sana kwenye soko la ndani. Hapa tunavyoongea mimi na nyie, Shilole yuko anatengeneza Shishi Food nyingine Arusha, Shishi Food nyingine Kigoma. Kwa hiyo yeye nguvu yake kubwa iko ndani. Kwa kwenye international level, Shishi support yake kubwa iko kwenye Swahili Restaurant. Nimekuwa na msupport kwenye mambo yake mengi, ni muda wa yeye pia kutu support. Kwa usishangae kuna baadhi ya wafanyakazi tukawachukua Shishi Food pia wakaenda kubadilisha experience na wafanyakazi ambao wako Swahili Restaurant huko Dubai au China, kwa ajili ya kuhakikisha tuna share idea. Ameongea vizuri Tina, lazima tusapotiane, lazima tuishi kama familia, sio ugomvi. Hii ni biashara ya chakula na watu lazima wale, kwa sababu vyoo viko pale vimejengwa Dubai yote. Kwa lazima watu wale waende kwenye vyoo. Kwa hiyo maana kivyovyote vile biashara hii ni kubwa, yaani huwezi kuizuia kivyovyote vile, watu watapata riski vya kutosha. So all in all, sijamtupa dada yangu na yeye amenisupport kwa kiasi kikubwa mpaka hapa nilipofikia, na kwa sasa nafanya kazi na Swahili Restaurant International. Tuko China na Dubai. Ukimuulizia Swahili Restaurant unaizungumzia China na Dubai. Ukiwa China, wafanyabiashara wanaenda sana China kununua biashara na nini, wasinunue vyakula vya Kichina, mtaweza kula nyoka, kongo, makongororo, sijui manini na nini, mavyura, achana navyo. Njoo kwetu sisi tukuonyeshe chakula ambacho ungeweza kula ukiwa hapa hapa Temeke, ukiwa hapa hapa Sinza, ukiwa hapa hapa Mbezi Beach, ukiwa hapa hapa Msasani. Utakila ukiwa huko huko China. So ndio shughuli pekee ambayo tunaifanya, kuwafanya Watanzania wajisikie vizuri wakiwa kwenye nchi za watu. Kisamvu, mlenda, amna makabila yetu tunajua makabila yetu ni kisamvu, mlenda, vyote vipo.
Matembele.
Nyama ya ng'ombe na nini, matembele, biriani.
Matembele yapo, biriani na kule.
Mkitaka biriani sasa kule unajua biriani kule ndio kwao, lakini sasa ile biriani la kule kwao wanatengeneza kama wanasema mandi, sijui vitu gani yes.
Mandi, mandi.
Lakini sasa kuna biriani letu huku tunalijua la linavyokuwaga limemixiwa kile kama vile kuna kwa selebonge sijui wapi, linakuwa lina mchechemko zaidi. Utalipata Swahili Restaurant Dubai na Guangzhou China.
Hapa vile kweli wewe ni umekuwa inspiration kwa vijana wengi na the way unavyofanya kazi na hisi hata vijana wengi wanatamani, wengine wanatamani sasa na mimi nikifika level ya hivi nataka kuwa kama Baba Levo, kwa sababu hatunaishi kwa sababu ya pesa mzee.
Yeah. Yeah.
Yaani hakuna mtu ambaye yuko mjini kwa ajili ya sifa, wote wanatafuta pesa, si ndio?
Yes. Ndio.
Kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia wanataka kukua, kwa sababu wewe ni msanii pia, ni influencer kama unavyosemaga Doto, influencer Doto. Mafanikio yapi ambayo umeyapata kupitia hizi issues? Kwa sababu hatufichi, wewe ni inspiration pia, vijana wanataka kusikia labda mafanikio ya Baba Levo yakoje. Tunakuona labda unamsifia Diamond, labda umechukua gari Harrier. Sasa watu wanataka kujua Baba Levo ana mafanikio gani? Sije kawa hizi matangazo zote kama unatafuta hela ya kula tu, unajisifu na hela lakini watu hawaoni chochote.
Yeah.
Wewe una mafanikio gani kupitia hivi vitu ambavyo unavifanya?
Yani kweli. Ni kweli. Kwanza nimshukuru tu Mungu kwa namna ambavyo riski inaingia. Nikikumbukumbu yangu inanionyesha mimi nilifeli darasa la saba. Yaani mtihani wa la saba niliona ni mgumu sana. Sikuelewa chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuona mpaka leo hii makampuni yanakuja yanakuamini, yanakupa kazi, unafanya kazi kwenye kampuni kubwa kama Wasafi na vitu kama hivyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La kwanza. La pili, kuhusu mafanikio, watu wengi wanaamini mafanikio ni nyumba, ni magari. Ndio mafanikio wengi ambao wanakimbilia huko. Ndio maana utaona hawa ambassadors wadogo wadogo hawa ambao nimewafundisha kazi wanakimbilia kwenda kununua matofali sana, matofali matofali wana, lakini mimi nitawaonyesha kitu tofauti na nitawaonyesha kabla mwaka huu haujapinduka. Nitawaonyesha Baba Levo ni nani, Baba Levo yuko kwenye level gani. Kabla mwaka huu haujapinduka mtaona. Kuhusu nyumba, najua ya sisi watoto wa Kiafrika kwamba ili mtu mwenyewe hana hata nyumba, amepanga, amefanyaje, sijui kama unanielewa vizuri. Pia tutawaonyesha nyumba ambayo kiuhalisia mimi kwangu naifanya, kwangu naona kama ni hasara. Kujenga kwangu mimi ni hasara. Hizo fedha ambazo nachukua zaidi ya milioni 900 kuwekeza kwenye nyumba, nikichukua milioni 900 nikiwekeza kwenye biashara, nafungua Swahili Restaurant Istanbul, nafungua Swahili Restaurant Canada, ambayo hiyo milioni 900 itazunguka itakuja kujenga nyumba taratibu. Lakini kwa sababu ya sifa zilizotujaa na mbwembwe zilizotujaa, inabidi ngoja nijenge watoto wangu nisije nikafa watoto wakaanza kupata muhao. Lakini kama ningewachia watoto biashara wasingepata muhao vile vile, wangekuwa na biashara yao inawaingizia fedha, Lakini nyumba wanaweza wakagombana wakauza na biashara ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo nitawaonyesha utofauti. Mimi cha kwanza nawafundisha kazi, wajifunze kufanya kazi. This time tunaenda international level. Yes.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza kwa kupitia Dubai pamoja na China, kwa Watanzania ambao wanatoka Tanzania watataka kwenda kula Swahili Restaurant, wanapata punguzo gani?
Yeah.
Au ni Mtanzania kabisa anasema ngoja niende nikale nyumbani badala ya kwenda kwenye hoteli nyingine. Kwa Mtanzania anapata unafuu gani akija Swahili Restaurant?
Kwanza unafua kwanza, ukienda kwenye hizi hoteli za watu wengine, kwanza lugha. Ukifika huko uagize mpaka uje wakuelewe kama unachokitaka ni wali nyama, yani ni kichwa kinakuwa kishakuuma sana. What the food of rice and beef. Lakini ukifika pale, we Hanangwa, lete wali nyama, ni Kiswahili kinatembea mle ndani. Cha kwanza. Cha pili, unao uwezo kama Mtanzania wa kutengeneza menu yako. Kwenye hoteli zingine hawaruhusu kubadilisha menu yao. Sijui kama unanielewa. Wakikupa kitabu pale, ukishasoma ile menu unatakiwa uagize kile kilichopo pale. Lakini ukija Swahili Restaurant unao uwezo wa kusema sasa menu inasema wali na nyama ya ng'ombe, lakini nataka wali, nyama ya ng'ombe, niwekee na kisamvu kidogo, niwekee na ndizi, niwekee na kaugali ka muhogo. Sijui kama unanielewa. Na sisi tunakutengenezea unapata. Ni tofauti na kwenye mahoteli mengine. Lakini pia kama Mtanzania ukija Swahili Restaurant Dubai utakutana na wafanyabiashara wengine ambao mtakutana pale, mtabadilishana mawazo wakati mnakula. Unaweza ukaenda kule umeenda kununua masimu, akakwambia hayo masimu unapeleka wapi? Badilisha hapa sasa hivi, achana na simu, labda chukua makava au chukua laptop au chukua. Mnapata faida ya kukutana na wafanyabiashara tofauti tofauti, mnakutana, mnabadilishana mawazo. Umeona bana? Kwa sababu sio kwamba Swahili Restaurant inahudumia Watanzania peke yake, lakini pia Waarabu wanakula, wa Nigeria wanakula, wa Ivory Coast wanakula. Kwa hiyo unaweza kukutana na biashara nyingine ukaambia bana, usipeleke hiyo biashara Tanzania, tuletee kwetu Ivory Coast, hii biashara inalipa sana na watu utapata faida, unabadilisha na unajikuta unapata maendeleo kibiashara. So karibuni Swahili Restaurant China na Dubai.
Baba Levo, Swahili Restaurant hata kwa Tanzania sio kwamba ni kubwa kihivyo.
Yeah. Yeah.
I think iko Dar es Salaam tu.
Yes.
Sasa ukitaja mataifa kama China ni taifa ambalo ni kubwa sana. Na ukishawaambia Watanzania watapata chakula cha kinyumbani, kwa wanaanza kuwa na ule mwamko kwamba chakula cha nyumbani kinakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kumbe mnaenda kupeleka chakula hii mgahawa labda Guangzhou kama ulivyotaja, maybe labda na Dubai.
Yes.
Dubai pia ni kubwa na Guangzhou ni kubwa.
Yeah.
Sasa mmejipanga vipi kuweza kuwahudumia watu wote au watu watakuwa wanasafiri kutoka huko walipo labda Saudia waje kula chakula Dubai au waje Guangzhou watoke miji mingine kwa sababu sehemu ni kubwa sana.
Yes, ndio maana bosi ameongea mwanzo kwamba Swahili Restaurant inazidi kutanuka, inazidi kufungua mipaka. Sasa hivi tuko China na Dubai, lakini China hapo hapo kuna majiji mengi, sawa? Kuna Hong Kong, kuna Guangzhou. Sasa hivi tuko Guangzhou. Kwa ili kuikamata China yote, kuna wafanyabiashara wakija hawaendi Guangzhou moja kwa moja, japokuwa Guangzhou ndio sehemu ambayo ina biashara nyingi sana, watu wanapenda, lakini sisi tutafika kila kona ya China. Na unaelewa vizuri, tutawafikia. Lakini kwa sasa tuko Guangzhou na hatuwezi kusema tuko Shanghai na wakati tuko Guangzhou peke yake, na mtu akiwa Shanghai akasema anataka chakula. Hayo ni majiji na ni umbali mrefu sana. Ni tofauti na hapa Tanzania unasema kwamba natoka Dar es Salaam naenda Morogoro. Hayo unaweza ukakuta kuna majiji mengine kwa mfano yanatofautiana mpaka masaa. Sijui kama unanielewa vizuri. So tunaenda taratibu, bosi wangu, usiwe na pressure. Acha tulitangaze. Kuleni kwanza hapa Guangzhou ili tuone sasa kumbe kuna haja ya kufungua kwenye sehemu nyingine.
Baba Levo, tumekuwa unajiingiza kwenye ma ambassador, ma investor mengi sana.
Yeah.
Wewe ni mmoja wa watu ambao waga hawachagui kampuni ya kufanya nao kazi. Itakayokuja unaishi nayo.
Ndio.
Sasa labda kwako wewe inakaaje kibiashara? Kila siku tunaona Baba Levo na issue nyingine. Muda wa kutangaza makampuni mengine unaupataje?
Kila kampuni lina mkataba wake na mkataba ndio ambao unakuongoza wewe unatakiwa kuifanyia nini kampuni. Kwa mfano mkataba wangu huu unamwelekeza bosi atanilipa hela, afu unamwelekeza bosi vitu gani ambavyo atavifanya, atanisafirisha kunipeleka kwenye hizo nchi, kama kufanya kitu kinaitwa special appearance, kuwapia kwenye hizo sehemu tofauti tofauti. Lakini huu mkataba pia unanielekeza mimi utaposti lini na utaposti saa ngapi na utaposti mara ngapi.
Kwa hiyo ukishakuwa unafuata mkataba haikusumbui kwa sababu unajua kabisa huu ni muda wa kuposti Swahili Restaurant, huu ni muda wa kuposti Silent Ocean, huu ni muda wa kuposti Farasi, huu ni muda wa kuposti mziki wangu, huu muda wa kumposti Mama Ruby na P. Ni wewe tu unachanganya vitu ili page nayo isipoe. Huu ni muda wa kumshindilia maneno Harmonize. Yaani ni wewe. Huu ni muda wa kumsifia baba yangu mlezi Diamond Platnumz Lukuga de baba Babu P. Kwa ni wewe unavyopanga page yako ili iweze kwenda. Wasanii wengi wanashindwa kwa sababu wakishapewa hela, hela zinakuwa ni tabu, wanashindwa kuposti vitu vya watu. Kwa watu kama hawa ambao wamewekeza, wamekulipa hela, wanataka kuona impact ya kile ambacho wamewekeza kwako, wanataka kuona mabadiliko tangu wamekuweka wewe na walivyokuwepo mwanzo. So lazima uposti vitu vya watu.
Sawa.
Yeah.
La mwisho la
Ukiwa huko Dubai utaupata kwa bei kama huko hapa Tanzania. Same same. Tofauti itakuwa 2000 au 1000 au 3000. Hatuna tamaa ya kusema sasa wali marage tuuze 20,000, haiwezekani. Au wali nyama tuuze 20,000, haiwezekani. Nadhani 12,000 eh?
Ina range.
12,000. Umeelewa vizuri? Utakula wali na manyama tunarundika. Tutake mambo eti unakula kamnofu kamoja, tunakurundikia ule ushibe utukumbuke Swahili Restaurant. Yes.
Sawa. Kwanza Baba Levo, hongera sana kwa hiyo shavu. Mimi mmoja wa mashuhuda nishawahi kula Swahili pale Dubai.
Yeah, nashukuru. Ah, okay.
Wow.
Na nilikula wali maharage na mboga mboga nyingine. Wana chakula kizuri.
Yes.
Swali langu naelekeza kama ni wanapika cha Kitanzania kwa Watanzania pale pale. Tunajua kuna bidhaa za Watanzania, vyakula haswa viko huku. Je, wana fursa hiyo tena haswa kwa kuwe balozi kuvisafirisha kuvipeleka kule ili Watanzania wa kule kule waendelee kuenjoy kutumia, kwa sababu kuna kinywaji cha Kitanzania sitakitaja, nilishakiona cha Mtanzania kiko kule na kinauzwa kule. Je, kwa bidhaa za watu wengine ni hivyo, na wanatoaje fursa kwa watu wengine kuleta bidhaa zao kwenye Swahili Restaurant?
Haya.
Nijibu. Kwanza kabisa kama sisi tumefungua branch yetu pale Dubai, hivyo hivyo kuna wafanyabiashara wengine na wao pia wamefungua makampuni yao pale Dubai. Kwa hiyo ni ile kupeana support. Kwa hiyo kama na wewe unafanya biashara labda ya unasafirisha kuku, vinywaji, unaweza ukawasiliana sisi Swahili Restaurant, nina bidhaa zangu hizi, tunaomba muwe mnanunua kwetu. Kwa hiyo tutawapa support hivyo hivyo kama mnavyotupa support sisi.
Yeah. Kuhusiana na kumsafirisha ambassador, naomba uliza eh? Eh?
Okay. Kwanza kabisa kwa sababu restaurant yetu inapatikana nje ya Tanzania. Kama ambassador ni lazima aje atembelee kitu anachofanya, lazima ione ofisi anayofanyia kazi. Kwa hiyo kutakuwa kuna safari tushamwandalia ambassador wetu ya kwenda China, na kutakuwa kuna safari ya kwenda UAE, Dubai. Atakuja kutembelea. Anakujaga kwa biashara zake, lakini atakuwa invited kama Swahili Restaurant, ambassador wa Swahili Restaurant.
Yeah. Kwa hiyo ni kamserereko China na Dubai. Ni international.
Kuongezea hilo kabisa leo utasafiri sana, najua wengine wanaweza kutoka hapa comment zikaenda. Kwa hiyo Baba Levo ampiga chini Shilole, maana alikuwa kila kujigaragaza kwa Shilole, kuliweka sawa ile, au kwa sababu hii ni international, lakini kwa Shilole hautamtupa ama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.